Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Inavyoonekana jamani, kule kumbe kwenye ile familia ya Kajala Masanja kuna mtafaruku mkubwa ambao upo, na inawezekana kabisa kwamba mama na mtoto akawa hawaelewani. Inawezekana tuko kwenye mitandao ya kijamii wameamua kuyaweka sawa kwamba bwana, ugomvi wetu tusioneshe mpaka watu wasiohusika, wakaamua kumaliza kiaina, lakini kule kwenye familia ndani ukiachana na hizi mitandao ya kijamii inavyoonekana ni kwamba hawa watu kuna kutoelewana baina yao, kwa sababu hapa bwana, tunavyozungumza jana Harmonize ameweza kutoa wimbo mpya na Kajala Masanja pekee kutoka kwenye ile familia ndo aliyesupport. Unaona bwana, anasupport kazi ya mpenzi wake. Tulitarajia pia kama Paula kwamba yule ni baba yake ameweza kuachia wimbo basi amsupport, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo tukagundua hapa kuna kosa, kuna kitu ambacho hakipo sawa. Lakini vile vile ukiachilia mbali jana hiyo hiyo Mac Voice akaweza kutoa wimbo ambao unaitwa Mama Yoyo. Unaona bwana. Sasa huu wimbo wa Mac Voice, tunafahamu Mac Voice ni msanii wa RAYVANNY, msanii wa kwanza kabisa kusainiwa pale Next Level Music. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba mwanadada Paula akachukua ule wimbo na kuja kuuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, wimbo wa Mac Voice. Kwanza hapa inatupatia picha mbili. Moja, inatupatia picha kwamba Paula haelewani katu katu na mama yake na hakubaliani na kitendo cha mama yake kuweza kurudiana na Harmonize. Ndio maana Paula hajataka kumsupport Harmonize, lakini kamsupport Mac Voice. Mbili, Paula inavyoonekana ni kwamba bado yuko na RAYVANNY. Yuko na RAYVANNY. Jamani, mambo matatu nimesahau. Ili la pili. La pili ni kwamba Paula inavyoonekana bado yuko na RAYVANNY. RAYVANNY kumbe bado hajamwacha Paula, ndio maana Paula bado anasupport kazi za pale Next Level Music. Tatu, Paula hata kama ameachwa na RAYVANNY, basi Paula bado anampenda RAYVANNY au ni mchepuko wa RAYVANNY au anapasha kipono na RAYVANNY. Ndio maana Paula bado anasupport nyimbo za pale Next Level Music. Lakini vile vile hii hapa hivi anachokifanya Paula basi inavyoonekana ni kwamba bado yuko katika msimamo wake kwamba over my dead body, sitokaa nikubali kumwona mama yangu anarudiana na Harmonize. Kwa maana yake bado yuko katika msimamo wake kwamba bwana yeye mpaka afe, mpaka kifo kinamkuta mauti unamkuta, hawezi kukubali kumwona mama yake ameenda kwa Konde Boy naye akachukulia poa. Huyu akaja akasema kwamba laana za majani zimeanza kufanya kazi, wanapishana wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sema Paula anajifariji, ila RAYVANNY hana muda naye, kwa sababu kwamba nadhani atamtumia kama kiki. Wewe subiri uone, siku utashangaa RAYVANNY kamposti Paula Insta kwamba kitachachuka. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba endelea kuota hivyo hivyo, RAYVANNY bado yuko na Paula. Kwa sababu kwamba hao wote wapo kibiashara, mama na mtoto. Kwa sababu kwamba watavuruga humu ndani, nasema tutahama. Watatuvuruga humu ndani, nasema mpaka tutahama. Paula na mama yake watawavuruga watu wa Insta mpaka watahama, wanasema. Kwa sababu kwamba atamfuata mama yake tu, kwa sababu kwamba mgawanyo huo, kwa sababu kwamba we don't care. Tulikuwa tunataka Kajala tu basi. Kwa sababu kwamba wanatumiksi sana, kwa sababu kwamba ila wewe, kwa sababu kwamba nguvu ya penzi balaa tupu. Kwa sababu kwamba wamegawana majukumu, siku wakikutana wanahesabu kila mtu amepata shingapi. Mwingine akaja akasema kwamba hawajielewi hawa, ni kama wanatafuta, ni kama kutafuta kitafuna kinywa basi tu siku ishe. Huyu akaja akasema kazi iendelee, kwa sababu kwamba hiyo ngoma kali, achana na Paula kwanza, kwa sababu kwamba ndo kwanza movie imeanza, ila ushemeji waga haufi jamani, mkae mkijua hilo. Kwamba bwana Paula inawezekana tu kasapoti kwa sababu ni mtu ambaye ishawahi kuwa kwenye ile familia.
Na huenda kipindi huko kwenye ile familia basi Mac Voice alikuwa ni mshikaji wake wa karibu. Kwa hiyo hata kama PAULA kaachana na RAYVANNY, haimaanishi kwamba Mac Voice pia watamaindiana, watachukiana. So huyu hapa inawezekana pia yuko sawa kwamba ushemeji waga ufi siku zote. Kwa hiyo huenda PAULA anamsupport mtu aliyekuwa karibu yake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba alafu ulitabiri kweli bwana, kwa sababu kwamba ni kuchagua mziki wao sio mahusiano. Mwingine sasa kwamba kaa we ni kiboko, haya tu enjoy kama yanakupa kula ukijua okay. Sasa kwamba kwani kuachana vita vipi bwana? Alafu wewe ni dume kuingilia mambo ya PAULA ni aibu. Alafu huyo sio RAYVANNY, ni nyimbo ya Mac Voice. Mwachage makasiriko jamani, sio shida zake. Kwamba kuachana sio vita, unaweza ukaachana na mtu lakini bado mkawa mnasapotiana. Ya very true. Unaweza ukaachana na mtu lakini bado mkawa mnapendana, mnasapotiana, mnafanya mambo kwa usawa. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba jambo la heri kama amekumbuka alipotoka. Mwingine akaja akasema kwamba kwani na huu? Kwani na huu? Hata kama kasapoti kule, kwani na huu? Lakini watu wengine wanakuwa wanadai kwamba sasa kama PAULA anakuwa anafanya haya yote, vipi akirudi nyumbani anaishishije na mama yake? Wanasalimiana, wanafanya nini? Wanaishishije yani? Kwa sababu PAULA inavyoonekana na mambo yake, vile vile mama yake pia na mambo yake. Lakini PAULA anaishi kwa mama yake. Sasa inakuwaje hapo? Paka na panya wanaishi ndani pamoja? Haiwezekani bwana. Kuna mmoja lazima atakuwa anaishi kwa wasiwasi. Inawezekana ni PAULA. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.